Na wengine wameanza kuharahara kusema you are in a hurry, you are in a hurry. Hiyo ni kukuwa na nyepesi pesi pesi. And the wananchi of Kisumu hoye. The wananchi of Kisumu power. The power. ODM ni chama ya vijana, ni chama ya Gen Z kama Oburu Oginga. Your Excellency, the police station here is a colonial police station. Even the cells where people go are so old. Mimi sina mengi ya kusema leo, ila kusema ya, leo ni leo. But Your Excellency, there is an hospital here in Bondo which is not good enough. It is not providing the facilities it is supposed to provide. And we want it to be upgraded to grade 5. Salam alaikum. Alhamdulillah. Subhanahu wa ta'ala. I want to end there and tell my fellow Gen Zs. And I always used to know when she wants to cry. When she wants to cry, she just stretches her legs a little and the legs do something like a noise, pop, and she starts crying. Ah, ah. Mimi nilikunywa chai asubuhi saa 2 kula chochote, na wanasema mimi ni mzee na bado niko na nguvu. And Mr. Speaker, sir, this is now an improvement, even a further improvement on that concept, Mr.
Senator Oburu.
Speaker.
Senator Oburu, there is no speaker, sir, here.
There's no?
There is Madam Speaker. There is no speaker, sir, on the chair right now.
Madam Speaker, oh, Yes, there's a change. Oh, Madam, I'm so sorry. I'm so sorry. Madam, I'm so sorry.
No.
Haya, nilisema ya kwamba huyo deputy president hatuna nini chuki chuki na yeye kwa binafsi. Yeye binafsi hatuna maneno naye, lakini hiyo kiti ni kiti ya public. First of all, Your Excellency, I would like to say that I was not properly prepared for this occasion. This is because I don't know why I was not properly invited to the occasion, but I don't want to complain. I think it is because my brother is not there. ODM! ODM! Chunga ground. ODM! Erokamano. Erokamano. Economic power.
And with that, you can count on my partnership.
Your Excellency, they told me yesterday that they can also decide to paint you black. Sisi Raila alikuja kwa hii serikali kwa sababu kulikuwako masukusuku. Wangapi wamekubali wainue mkono? Mbona watu wa nyuma huko hawainui mkono? Asante.
Mimi na Daktari Oburu tuongee. Munasema tuongee ama tuongee? Munaturuhusu tuongee? Tupange mambo ya mbele vile baba alikuwa ametuagiza, tupangane pamoja kule mbele. Hebu nione wala anasema tuongee. Hebu nione wala anasema tuongee. Bas, baba.
Alafu tufike Canaan through Singapore. Asante.
God have mercy upon us.
Rais wa Kenya William Samoei Ruto, leo ni leo, lakini mimi siwezi kusema mengi kwa sababu rais mwenyewe amesema.
Na amemaliza kila kitu. Sisi ni kwa sisi ni ODM. ODM.
What?
ODM. Those who want to pull us backwards, we tell them, oh, no. Mimi nasikia wengine wanasema ati next week wanataka kufanya maandamano. Wakuje kwanza sisi tuwafundishe maandamano ni nini. We are not going to allow people to pull us backwards. Those who want to pull us backwards, we tell them, oh, no. Those who want to pull us backwards, we tell them what? No. Mnataka chama yetu iwe mnyonge? Basi kama hamtaki chama chetu iwe mnyonge, ninawaomba msajili watu wengi waingie kwa chama, wasiwe ni supporters peke yao, wawe members wa party ambayo wamesajiliwa.
Western Kenya tuko na watu milioni 1.5 wako na kipande lakini hawana kura. Unaona ile hasara mnatuletea? Na mnakaa tu hapo kwa shopping center, sijui Matulo, mnakaa hapo tu.
Mtu ambaye hana kura ni kama mwanamume ambaye hana ile kitu yake haina moto ya ku.
Hey, y'all, come look at this.
Mimi nimekuja hapa na nina furaha tele kwa vile nyinyi mmetupokea na fujo.
You are supporting Oburu because you can control him.
My friend, Oburu is serving his seventh term in parliament. Seventh. Seven. Not one, not two, not three, seven times.
Like Museveni.
Museveni, President Museveni.
This man!
We don't want harassment from our side and from your side. Make this lake of ours, Lake Victoria, a common user facility so that you can manage the security of the lake jointly with us. Make this a common user facility, how it used to be when our forefathers were managing it without any conflict in the lake at all. To bring this unity in the country so that we can continue to develop. Mr. President, the presidents of Kenya and Uganda, the wananchi of Kisumu, power! The power! We want power.